Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'd. Zangu leo tunakwenda kuzungumzia mambo saba, mambo saba yanayoua moyo, mambo saba yanayokuua moyo. Ni vizuri ukayazingatia na ukayafahamu ili kuweza kuchukua tahadhari katika haya saba, na kama kujiepusha basi jiepushe, na kama kuyaepuka basi mtu aweze kuyaepuka haya mambo saba ambayo kwamba yanaua moyo wa mja. Mtume Muhammad anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum, wala Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia mioyo yetu. Kwa hiyo mioyo ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauangalia. Kwa hiyo huu ukifa moyo, basi inakuwa kila kitu ndugu yangu kimekufa. Kwa leo tunakwenda kuangalia majambo saba ambayo haya yanaua moyo. Jambo la kwanza kabisa, at-taalluqu li ghairi llah. At-taalluqu li ghairi llah ni mtu kutahalaki na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu kutahalaki na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tuna maana gani? Tuna maana kwamba mtu yani sifikie hatua akampenda mtu au akapenda kitu kuliko anavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio tafsiri yake Sheikh. Ataalluqu li ghairi llah, yani mtu asifikie hatua akapenda sana kitu au akampenda sana mtu kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama leo sisi wanadamu kuna mambo tunayapenda kweli kweli kuliko hata Mungu Sheikh. Mathalan ukija hapa kwetu Tanzania, watu leo wanapenda mpira kupita kiasi. Watu leo wako tayari mpaka wanatoa haki zao kwa ajili ya mpira Sheikh. Watu wako tayari watoa mpaka maisha yake. Mtu anakwambia kama mtu anakwambia mimi niko tayari kufa lakini timu yangu ishinde. Sasa mtu kama huyu basi ujue wazi kwamba moyo wake tayari umeshakufa. Mtu atakiwa kwamba mapenzi yake basi Mungu awe zaidi kuliko jambo lingine lolote, mengine yafuatie, lakini la kwanza liwe Mungu. Kwa hiyo ukimwona mtu anapenda kitu zaidi ama anapenda mtu zaidi kuliko hata Mwenyezi Mungu, basi ujue huyo tayari moyo wake umekufa. Kwa jambo la kwanza linaloua moyo ni mtu kupenda kitu zaidi au kupenda mtu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimkuta mtu kama huyo, basi tambua kwamba mtu huyu moyo wake tayari umeshakufa. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, atamani, ni ile mtu kutamani tamani sana vitu vya dunia hivi. Yaani mtu akatamani tamani sana vitu vya dunia, yani kila vitu vya anasa anasa hivi, yeye tamaa tamaa. Ukimwona mtu katika hali kama hiyo, basi jua huyo mtu moyo wake tayari umeshakufa. Mtume anasema izhadu fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazahadu fima inda nas yuhibbaka nas, na uvipe nyongo vya watu atakupenda watu. Sasa ukimwona mtu yeye akili yake mawazo yake kutamani tamani sana, basi mtu huyu tayari moyo wake umeshakufa. Kwa hiyo tumesema wa kwanza ni ataalluqu bi ghairi llah, ni mtu ambaye akawa anapenda zaidi kitu au mtu kuliko Mwenyezi Mungu. Lakini mtu wa pili atamani, au jambo la pili ni mtu kutamani tamani, kutamani tamani, yani tamaa tamaa zile. Mtu huyo ujue moyo wake tayari umeshakufa. Akiona gari ya mtu mzuri basi anatamani kama vile yeye awe na gari kama ile. Asimuone mtu ana smartphone nzuri basi naye atamani kama unasema kama kuna mtu atamaa tamaa kama hiyo, basi ujue tayari naye moyo wake umeshakufa. Jambo la tatu, kathrati naumi, ni mtu kulala sana. Ukithirisha sana mtu kulala. Ukimwona mtu anapenda sana kulala, basi jua tayari huyu moyo wake umeshakufa. Kutamani sana kulala, basi moyo wako umeshakufa. Kwa hiyo jiangalie katika mazingira kama hayo. Jiangalie, je, haya matatu tumeyaeleza haya unayo? Je, wewe unapenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote? Kuna mtu anakuambia mimi bwana bora, yani bora niache vyote lakini sio timu yangu ya mpira shekhe. Hii hatari sana. Kwa hiyo jambo la pili ni kutamani tamani. Jambo la tatu, kathrati naumi, ni mtu kupenda sana kulala sana sana sana. Kimwona mtu kama huyo, basi tayari ujue moyo wake tayari umeshakufa. Jambo la nne ni kathratu shibai, ni mtu kukithirisha kushiba sana. Kukithirisha kushiba sana. Kuna baadhi ya watu shekhe, wanapokula hao utafikiri kama vile anahama shekhe. Niliwahi kumkuta mtu mmoja siku moja kwenye sehemu moja ya chakula, ameagiza chakula shekhe, yani sahani limejaa mpaka juu, pembeni ana maembe hapa kibao, pana jagi hapa la juice, Yaani mpaka nikawa najiuliza kwamba huyu mtu hivi vitu anamaliza kweli? Kwa hiyo nikaa alafu nikakaa pembeni ili niangalie ule mchezo kwamba atamaliza amalizi, lakini wallahi lazima yule bwana alipiga ule wali, tena alikuwa pilau, alipiga ile pilau yote mpaka mwisho. Akala ndizi, akachukua matunda yale yote akafagia akala, akachukua juisi akanywa glasi mbili za juisi, haikutosha akachukua na maji ya lita 1.5 yale ya afya, jamaa akayapiga yote yale maji. Sasa mtu design kama hii shekhe, ujue moyo wake tayari umeshakufa. Mtu akishiba kama hivi hata ibada inakuwa mtihani. Kwa hiyo kuna mtu kwamba akizidisha sana kushiba sana, hiyo mtu huyo moyo wake umekufa kabisa kabisa kabisa. Jambo la tatu hilo la nne. Jambo la tatu ni kathratu al-ikhtilat, ni mtu kukithirisha sana kuchanganyika changanyika na watu waovu. Kuchanganyika changanyika na watu waovu. Yaani utakuta mtu mwingine vile vijiwe vya watu waovu waovu vile yeye ndo anavipenda jobless jobless vile. Utakuta mtu anakwenda kushinda na yeye ba, ukimuuliza kwambia mimi pale sinyi, mimi pale na kunywa soda tu au na kucheza pool tu basi. Hapana, hapana. Kuchanganyika na watu waovu ni moja ya sababu ya mtu moyo wake kufa. Haipendezi kuchanganyika na watu waovu. Ndio maana hata mnapoomba dua zenu mara nyingi katika dua kama kuna watu waovu, basi dua hiyo Mwenyezi Mungu anakuwa haikubali. Kwa jambo la tano linaloua moyo basi ni kuchanganyika na watu waovu. Ni kuchanganyika na watu waovu, basi moyo wako unakwenda unakufa. Kusudio leo tuzungumzie mambo sita haya. Mambo sita yanayoua moyo wa mwanadamu. Mambo sita yanayoua moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo la sita, la tano ni kathrat al-ikhtilati, ni mtu kukathirisha sana kuchanganyika changanyika na watu wabaya, watu waovu. Kama wewe ndio rafiki zako, kama watu wako, basi mambo hayo yanaua moyo. Hebu jiulize, watu unaokaa nao ni watu wa aina gani? Vijiwe vyako unavyokaa ni vijiwe watu vya aina gani? Basi ukijiangalia mwenyewe utajua mimi moyo wangu uko hai au moyo wangu tayari umeshakufa. Kwa hiyo yazingatie haya mambo sita. Tumesema jambo la kwanza ni ataalluqu li ghairillah, kupenda kitu au mtu kuliko Mwenyezi Mungu. Jambo la pili atamani, ni mtu kuwa na tamaa tamaa sana, kupenda sana vitu vya kidunia. Jambo la tatu ni kathrati naumi, ni mtu kukithirisha sana kulala, kupenda usingizi. Jambo la tano ni kathrati shibai. La nne kathrati shibai, ni mtu kushiba shiba sana, yani yeye kila kitu yeye twende, upenda penda sana kula. Jambo la tano kathrati ikhtilati, ni mtu kukithirisha kuchanganyika changanyika sana na watu wabaya, watu waovu. Na jambo la mwisho la sita ni kathrati nadhar, ni kukithirisha sana kutazama tazama wanawake au kutazama tazama au mwanamke kutazama tazama sana wanaume. Kuna baadhi ya watu shekhe, kama saa hizi mchana jioni hivi, basi yeye saa hizi yuko vijiweni, kazi yake ni kuangalia tu wake za watu shekhe. Kila anayepita akipita huku basi amegeuza shingo anaangalia. Kapita huyu huku basi amegeuza shingo kuangalia, na sio kuangalia tu, na kuwasifia ndani yake. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo, mazingira kama hayo unayo, kwamba wewe shughuli yako ni kukaa vijiweni, barabarani, kwenye mtaa, kushughulika na kuangalia angalia sana wanawake, au kama ni mwanamke basi ukaa sehemu kuangalia angalia sana wanaume, basi jua mtu huyu tayari moyo wake umeshakufa, na moyo ukifa, ndugu yangu, ndio kila kitu kimeshaharibika. Kwa hiyo inshallah tujihadhari na tujiepushe na haya sita ambayo yanakwenda kuua mioyo, ili mioyo yetu iwe hai, iwe yenye kumkumbuka na kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tujihadhari na tujiepushe sana na mambo haya sita ambayo leo tumeeleza hapa muda si mrefu. Inshallah wale ambao wanatazama video zetu na bado hawaja subscribe, basi wa subscribe, kwa sababu kila mada itakayofika basi anakuwa mtu wa mwanzo kuipata mada kama hiyo. Na vile vile usisahau ku like hapo chini pamoja na comment kama una maswali yako na jambo hujaelewa, basi unaweza ukauliza hapo chini. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.